Spiritual husband ama spiritual wife zinaletwa na wachawi ambao wameona nyota yako, wameona hatma yako.
Yes.
Msichana wa fulani kule anaenda kuoleka, hapo nitakuwa usaidizi wa hii boma. Sasa wanaharibu mapema, wanakupatia mume ambaye si mwanadamu, wanakupatia mke ambaye si mwanadamu. Spiritual husband ama spiritual wife ni shetani, ni marine spirits. Kwa hivyo hakuna siku shetani ataweka nawe mkataba wa kuelewana uendelee vizuri. Hakuna spiritual husband
Yes.
akiwa amekushika kama mwanamke, nimesema spiritual husband akikushika kama mwanamke ama umerushiwa hiyo pepo ya spiritual husband, kuoleka ni shida, kupata mimba ni shida.
Yes.
Hata kupata mimba ni shida, sababu mimba itakuwa lazima upate mimba na mwanadamu kama wewe. Lakini given that ile spiritual husband iko so jealous, either inaweza ua hata yule mwanamume umepata, ama kama haijaua itaharibu hiyo relationship.
Mwenye umepata.
Usikie msichana, nilipata huyu tumeachana, nimepata huyu tumeachana, sijui ni nini inanifanya.
Oh.
Kumbe katika ulimwengu wa kirohoni ulitupiwa spiritual husband. Kwa Kiswahili sanifu zinaitwa jini mahaba. Spiritual husbands wengine wanakubali mpaka unashika mimba, lakini ule mwanaume hautaishi na yeye. Sasa utakuwa unahesabu, niliishi na fulani iliharibika, nikaishi na fulani ndoa ikaharibika, niliishi na fulani tulikuwa tu rafiki, nikapata huyu mtoto ikaharibika. So the counting keeps on continuing, inaendelea tu, kumaanisha kuna some spirit behind the whole thing ambayo ina control.
Hello everyone, hope you're doing good. My name is Amos, na kama it's your first time to come across this channel, kindly consider subscribing, na kama ni returning subscriber, tuendelee hivyo hivyo. We are at 17K subscribers. Asanteni sana kwa kutusupport na kwa kusubscribe. Saizi tumefika 17K subscribers na ningependa pia tuzidi hivyo, at least tufike 20,000 subscribers. So ukiona hii video na subscribe, kindly consider subscribing na hautakuwa unapitwa na video zetu tutakuwa tunapost. Leo tuko na Apostle Isaiah tena kwa channel yetu tena, amekuja kutupea mafunzo, si ndio?
Ndio nimekuja pata.
Leo tutakuwa tunazungumzia mafunzo gani leo?
Leo tutakuwa tunaongea juu ya spiritual husband ama spiritual wife, that is spiritual spouse.
Yes. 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 Inasemekananga hawa spiritual husbands wanakuanga very jealous sana.
Spiritual husband
Yes.
akiwa amekushika kama mwanamke, nimesema spiritual husband akikushika kama mwanamke ama umerushiwa hiyo pepo ya spiritual husband, kuoleka ni shida, kupata mimba ni shida.
Yes.
Hata kupata mimba ni shida, sababu mimba itakuwa lazima upate mimba na mwanadamu kama wewe.
Kupata mimba ni shida.
Lakini given that ile spiritual husband iko so jealous, either inaweza ua hata yule mwanamume umepata spiritual husband akiwa ameshika msichana fulani, itaua.
Mwenye umepata.
Inaweza ua, ama kama haijaua itaharibu hiyo relationship. Usikie msichana, nilipata huyu tumeachana, nimepata huyu tumeachana, sijui ni nini inanifanya.
Oh.
Kumbe katika ulimwengu wa kirohoni ulitupiwa spiritual husband. Kwa Kiswahili sanifu zinaitwa jini mahaba,
Oh, jini mahaba.
jini mahaba.
Lakini jina inajulikana ni spiritual husband na wives.
Lakini watu wengi wanazijua kama spiritual husband.
Kwa hivyo spiritual husband zinaweza tu husband na wife, si husband peke yake.
Sio husband peke yake, hata wife. Unakuta mtu anataka kuoa, hiyo ndoa inaharibika. Huyo msichana anasikia mwingine amemchukua, analipa hata mpaka college, anamaliza. Siku ya kugraduate anapata mwingine amepiga picha na ule alikuwa analipia. Hapa katikati jiulize ni nini ilifanyika. Zinajua kucheza hizo kadi.
Hizo kadi zinajua kucheza kweli kweli.
Hii spiritual husband kabla hatujaanza zinaletwa na nini?
Hizi spiritual husband zinaletwa, spiritual husband ama spiritual wife
Yes, napenda kutumia husband sijui kwa nini, but ni zote.
hakuna ubaya, hakuna ubaya. Zinaletwa na wachawi ambao wameona nyota yako, wameona hatma yako. Msichana wa fulani kule anaenda kuoleka, hapo nitakuwa usaidizi wa hii boma. Sasa wanaharibu mapema, wanakupatia mume ambaye si mwanadamu, wanakupatia mke ambaye si mwanadamu.
Kwa kifupi wanakuroga.
Umerogwa straight, hakuna kudefine ama kuipaka mafuta, umerogwa.
Ni sawa. Kabla tuanze mafundisho ya leo, ningependa kupea my viewers disclaimer. Wale watu tunaleta kwa channel, tunawaleta kuwaelimisha. Kwa hivyo ukienda step further, mambo unataka kupatana na huyo mtu, muongee na yeye, hiyo ni between wewe na nyinyi. Hii ni media house, tunaleta mtu aweze kuwapea mafunzo. Kwa hivyo ukienda extra steps baadaye kupatana na mtu ambaye tumemleta kwa channel, hizo ni between wewe na yeye, hiyo haiko part yetu. Kwa hivyo ukienda extra head, kama ulikuwa na shida, tuseme ulikuwa na shida ya uchawi, nilileta mtu hapa akaongelea uchawi, mkaenda mkaongea na yeye alafu akakutapeli ama hata akakusaidia, hiyo ni yenyu mkiwa wawili. Sisi hapa ni kuleta kuelimisha watu. Specifically the reason for this video is meant for educational purposes. Any extra step utaenda kumake ni yako wewe na mwenye umeenda kupatana na yeye. Na without further ado, wacha nimkaribishe mgeni wetu leo. Yes, Apostle Isaiah.
Asante. Yes.
Kwa mtu mwenye anakuona kwa mara ya kwanza, hebu jiintroduce.
Yes.
Maanake tumefanya video kadhaa na wewe na kuna wenye hawajaziona pia.
Yes. Ndio.
Mwenye hajakuona kwa mara ya kwanza, hebu jiintroduce.
Mimi naitwa Apostle Goro Isaiah ama mchungaji Goro Isaiah.
Yes. Yes.
Ninahudumu katika kanisa la Bahati Ministries.
Yes.
Kanisa langu liko Kayole, Nairobi.
Yes. Yeah.
Na namshukuru Bwana kwa sababu ya muda huu ambao Bwana ameandaa, ametengeneza ili tuongee juu ili jambo kuhusu spiritual husband ama spiritual wife, kitu ambacho kimesumbua watu wengi kwenye ndoa na wale hawako kwenye ndoa, hata wale wako mashuleni.
Yes. Yes. Yeah.
Kuna wengi wamelia ya kwamba wanapata hata wet dreams. Hizi wet dreams watu hawajui zinakuja, wengine tu wataichukulia kisayansi. Kuna vile shetani ashachukua mambo yake. Kumbuka wakati ambapo wet dreams zinakuja, kuna discharge inatoka kwa mwili wa mtu.
Yes.
Kumbe kuna pepo ambalo lilikuwa linakufanyia kazi proper. Wengine imeanza utotoni,
Kwa hivyo hata tukifundishwa, nakumbuka mambo na wet dreams inakuanga tukua class 6, unaambiwa ndo hapo utaanza kupata wet dreams, vitu kama hizo. Kwa hivyo pia kuna wet dreams zenye,
shetani anakosi. Na shetani kuna zingine natural, and we know that the devil is a copycat.
lakini kuna zile naturally. Yeah.
Anajua kukopi vizuri kabisa na ifanye hiyo wet dreams. Kumbe kama ni mwanamke alikuwa anakufanyia kazi. Tumeona cases zingine za spiritual husband ameenda mpaka kwa mwanamke akafanya mambo yake na yule mwanamke. Yule mwanamke anaona yenyewe hakuna mtu. Baadaye kumalizana naye hakuna mtu, lakini amejisaidia haja ndogo mpaka pale kwenye malazi, haja ndogo. Hii ni kitu kimesumbua watu wengi. Mtu anajipata ametoa haja ndogo mpaka kwa malazi.
Yes.
Sio mwanamke peke yake, hata mwanamume anajipata anatoa haja ndogo kwa malazi. Mbio hospitalini anatafuta. Science ita describe everything under the sun, lakini ni spiritual husband.
Yes. Nataka turudi nyuma sasa, nyuma kabisa, nyuma nyuma. Tuanzie spiritual husband inakosiangwa na nini? Na ndio mtu apate spiritual husband, ni nini inakuwa imefanyika ndio itume kwake?
Spiritual husband inakuwa caused na wachawi ambao wameona hatma ya mtu. Hatma ya mtu ni destiny yako. Wanaona vile utakavyokuwa katika maisha yako. Sababu ya wivu wanaharibia mtu.
Yes.
Wanasema huyu hata afanye harusi, hizi harusi atakuwa anazihesabu. Nilifanya harusi kule ikaharibika, nikafanya kule ikaharibika, nikashikana na wazungu ikaharibika, nikashikana na zinaharibika. Sababu gani? Spiritual husband.
Wewe ni mke wake, ama spiritual wife, wewe ni mume wake. Kwa hivyo ukiwa mume wake, hakuna siku utaoa mwanadamu wa kikawaida na mkae na amani. Hiyo ndoa ni malumbano forever. Na hata kwa biashara, wacha biashara, nisianze na biashara, niende kwa kazi. Usiku spiritual husband akikufanyia kazi yake vizuri, utajikuta umeamka asubuhi, mwili umelegea, moods zimechange. Ulikuwa ni mtu wa furaha, unajipata sasa hatutaki kuongea na watu, hata kwa ofisi, pengine hata kwa kanisa, hata majirani hutaki kuongea na. Unasikia wengine ukimwambia unamwamkua salamu tu za Mungu, unaona anakuangalia ni kama mshakosana. Kuna mapepo yalikuwa yanafanya kazi kwake, hayataki hata salamu. Na hata kwa ofisi zinaweza kukuharibia hata kazi. Kwa nini? Wewe ni mke wa yule shetani. Wewe ni mwanamke na yule shetani katika ulimwengu wa kirohoni, spiritual husband amekuja, anaona hapa kwa ofisi kuna movements fulani, ashaona mapema, we hujui, kazi yako itaisha.
Ukianza kufungia fungia msichana macho ama mwanaume akianza kufungia fungia macho,
Ashajua hapa kuna maneno, kuna mapenzi yataanza hapa. Ama kwa biashara, si kazi peke yake, ama biashara. Ashaanza kufungiwa macho, hiyo kazi kitu kidogo tu, hiyo kazi imeisha. Sababu spiritual spouse kumaanisha either spiritual husband ama spiritual wife, normally zinakuwa very jealous, ziko na wivu ya juu, zinaweza fanya hata msichana ulikuwa umechumbiana na yeye ili muoane, mshapanga kila kitu, lakini spiritual wife yuko hapa, anaona unaenda kuoa huyu sasa mwanadamu kama wewe. Kuna kesi zingine huyo msichana anakufa
Anakufa.
just mysteriously,
Inakuwa cost na huyo spiritual husband.
ama anamletea ugonjwa ambayo itabidi sasa msiwe mkionana na huyu, kama kansa. Hiyo ya kansa nitaelezea baadaye. Kama kansa, anajua automatically cervical cancer akileta, hakuna hiyo, imeenda, ataleta cervical cancer.
Utaingia pale.
So this lady will bleed throughout. Ata bleed na bleed na bleed, na msipochunga anaenda. Nyinyi mnaita kansa, nyinyi mnasema mtu nachanga ako na kansa, tunachanga alipatikana na kansa, kumbe kuna spiritual spouse anafanya kazi yake. Kwa hivyo life is spiritual. Kitu cha kwanza lazima tuelewe, life is spiritual.
Yes. Sasa ile spiritual husband ama wife itafanyiwa rituals gani ndo ikurushie ikupate wewe?
Katika ulimwengu wa kiroho ni wachawi na waganga na washirikina. Kwanza wanaenda wanafanya mambo yao ya kuvuta kivuli chako. Niliongea mambo ya kivuli hapo nyuma na sitachoka kurudia, sababu kuna mwingine labda hakuona. Wanavuta kivuli chako especially kama umelala. Unapolala unajisikia, especially wanapotaka kutuma hizi spiritual spouse, husband ama wife, unajipata na kausingizi tamu sana, ujiwezi. Na hii spiritual wife ama husband, hii haina wakati, si ati usiku peke yake, wanaweza tuma hata mchana. Umelala tu kwa ofisi ama umelala kwa kazi yako, umelala tu just anyway, hata ni mchana, unakuta kuna kasichana karembo, mshashikana naye, mengine nisielezee, mtu anaelewa, ameshaituma tayari na imekushika.
Kwa hivyo
So that is the big, wanafanya mambo ya kutolea kafara yale majini. Spiritual husband mostly ni majini, mostly ni majini, marine spirits
yeah. Kwa hivyo hata unaweza rushiwa kamsichana kazuri sana uongee nako.
sana sana. Mnaongea kwa ndoto ama anakuja kwa picha ya mwingine, unajua mtu fulani, unajua anaweza kuja kwa sura hujui, ama kwa sura ya yule unajua, ama yule ulishajaribu kuongea naye katika hali ya kimapenzi, alafu unakuta amesonga karibu, ama umemshika, ama umemkumbatia, ama umembusu. Hayo mambo matatu, umemshika ama umemshika mkono, bas that bond imeshika tayari. Ama mnakula pamoja, ama mnakula na yeye, ama uko katika party fulani, Anakuletea chakula, unakula. Hiyo kitu amekupatia, umekula spiritually, kuna kitu mmeshashare na ile pepo imeingia,
Ikishaingia imeingia.
imeingia. Inahitaji maombi proper kuitoa.
Ni sawa, utatuelezea vile spiritual husband inaweza tolewa na hizo vitu zote. Kwa hivyo ikisha kuingia ni hivyo.
Imekuingia.
Utakuwa unashiriki,
Kama mwanaume, pole kukukatiza, kama mwanaume utakuwa na wasichana warembo sana, unaoa miezi 3, 4, 5 ama mwaka mmoja, hayuko tena, unapatwa na mwingine.
haina shida.
Spiritual wife ama husband anaweza kukupeleka hata katika maisha ya anasa. Unapata na msichana huyu unaachana naye, unapatana na huyu unaachana naye, unashindwa ni nini unataka katika life. Kumbe kuna driving force. Kwa hivyo unajiona wewe ni shujaa, wewe uko na ubabe, kumbe kuna spirit inakucontrol na hujui.
Ile spirit nasikianga inakushikanga, unapata imekuingia mpaka hata ukiwa na bibi yako haumuoni tena kama mtu.
Ukiwa na spiritual wife, bibi yako hata si mke, sababu yule atakuja, yale atakufanyia mwanadamu wa kawaida, hata afanye nini, ama utoe ulimi, aweke paja wapi, ajitoe uchi, atoshane na yule.
Yes.
Hakuna siku atatoshana na yule. Hata ukimgusa hivi spiritual wife, ile spark, ile magnetic force ya mwili yake, wacha niite hivyo for lack of a better word, vile itaingia current, vile itaingia kwa mwili wako, hakuna mwanadamu akona kama hiyo. Kwa hivyo bibi yako mnaweza jipata mmelala hapa, tendo la ndoa hakuna. Na kama umejisikia kufanya tendo la ndoa, kama kuna viewers wetu ni watoto, pole sana, lakini vyema tuambie,
Ukitumia tendo la ndoa haina shida.
tendo la ndoa utajipata ya kwamba kama mwanaume bendera imeanguka, hata ufanye aje. Sababu gani? Spiritual wife. Na pia hapo kwa bendera kuanguka, siku ingine tutaongea, sababu sio spiritual wife peke yake, kuna watu wengine pia hufanyia watu hiyo kitu mpaka bendera inaanguka.
Oh, unarogwa unakuwa bendera hizi simama.
Bendera haiwezi.
Simama.
Yes, hata mwanamke mwingine anaweza kufanyia hivyo bendera ianguke unless uko na yeye.
Hata nasikianga ukiwa na spiritual husband ama wife, unaweza kuwa uko na bibi yako, lakini ukiwa na yeye hautamani.
Hawezi kumtamani, hawezi. Hata ikienda sana na kugusagusa, utakasirika. Utakasirika wewe. Utakasirika kwa nini? Ile spirit itakuja inakwambia, na sasa huyu na huyu sasa huyu kwa nini ananisumbua? Na ukienda kulala utajipata pia umelala fofofo. Usiku akikuamsha anaona uko katika tendo la ndoa. Akiwasha stima anaona hapa mume wangu kuna kitu inaendelea hapa. Yeye haoni, lakini wewe unajua kuna kitu hapo kwa ndoto unamuona mpaka anafanya kila kitu na inaisha.
Nasikianga kama ni mwanamke ako na huyo spiritual husband, unapatanga huyu bwanake hata bendera inaweza kosa kusimama akiwa na yeye, lakini akienda nje inasimama.
Ndio.
Ule spiritual husband amezima nguvu ya mwanaume wake.
Hawezi.
Unakuwa hawezi.
Anazima huyo mwanaume hawezi. Sababu huyu ni bibi yake. Huyu ni bibi yake. Sasa hawezi share na wewe. Anazima hata ufanye nini. Anazima kabisa. Hata uende hospitali inaitwaje? Hospitali ukienda, nimeona cases kama hizo zimeletwa kwangu. Hapo kwa hospitali, hapo within the hospital precincts. Utaamka. Useme nyewe leo basi nimepona. Lakini ukifika kwa nyumba yako basi hakuna. Hakuna. Lakini ikifika usiku ukilala, yule ameshafika, uko sawa. Ukishalala hivi uko sawa. Lakini hapa kwa in the land of the living hakuna kitu utafanya.
Kuna mwanamke niliona mahali akishare story yake, ameolewa na wanaume watano na wote wanakufanga kabla hata afanye harusi, ama akipata mwanaume awamalize hata miezi kama 3. The worst ndio akuje kuacha kuwa na mwanaume wa mwisho alikufa siku ya harusi. Alipata accident siku ya harusi. Unajua ile bibi na amebebwa na gari tofauti na bwana tofauti. Alipata accident na ni yeye alikufa kwa hiyo gari peke yake bwana. So hizi anasema hata anaogopa kudate Na mtu juu anajua mwisho wake ni gani, hata amaliza miezi 3.
Ni kweli, hizo cases ni kweli kabisa zinatendeka.
Hiyo kwanza ni normal kabla tuendelee.
It is normal. Hata mimi nimeshapatana na cases kama hivyo. Msichana amejaribu kudate na ikifika usiku saa 9, normally saa 9, kuna kitu inamwamsha aende, ni kama anaenda msalani. Akikuja ile case nilipata, wakienda na mwanaume especially kwa hizi guest houses, saa 9 kuna kitu inamwamsha aende kwa msalani. Akirudi anapata mwanaume yule amekufa na damu imetoka kwa mdomo, kumaanisha na hii mlango akiangalia hakuna mtu ameingia, na pale nje akiuliza anaambiwa ya kwamba hakuna mtu aliingia hapa. So in other words, ile spiritual husband ama yule spiritual husband ambayo ni very jealous ndio imetake control na ikaua,
Kwa hivyo zinaweza ua.
inaua.
Huyu kwanza, huyu mwenye nilikuwa nakuelezea wamefariki watano.
Yes.
Is it normal ama ni kitu kuna the spirit behind hizo vifo zote?
Kuna spirit behind it.
Yeah.
It is not normal. Vile nilisema hapo nyuma, life is spiritual. So it is not normal. It is not normal. Kuna mtu somewhere ama watu somewhere wana control life ya huyu dada. Wana control in the sense ya kwamba wamweke katika hali ya heartache, kuumia roho ya kwamba wewe hautaoleka. Tumekuwekea spiritual husband, huyo ndio mume wako. Hii harusi ya kawaida ya watu, wewe utaona tu hivyo, lakini hautaishi na huyo. Kwa hivyo ni kweli inatendeka.
Mtu anaweza endea msichana alimwacha, kama mimi msichana aliniacha, nimwendee nikamrushie pepo ya spiritual husband.
Ndio. Kuna wengine wako na roho mbaya, alikuwa amesikizana na msichana wa wenyewe, tutaoana. Finally anaona kuna mwanaume mwingine ashachukua huyu. Sababu ya wivu, wengine huwa wanawachilia hivyo, lakini wengine wako na roho mbaya, ataenda kwa waganga, wachawi, washirikina, waambie huyu amefanya hivi. Kitu cha kwanza watatafuta jina la yule msichana. Kwa hivyo jina ni kitu muhimu. Watatafuta jina lako, watatafuta date of birth, waanze kutafuta nyayo zako pale umekanyaga, chakula ile ulikula ikabaki, ama nywele zako wakati umelala, au kucha umekata. Watazichukua na wataanza kazi yako automatically, watakurushia spiritual husband. Sasa wewe kuoleka kwako, unaoleka miezi 3 4, mnaachana. Spiritual husbands wengine wanakubali mpaka unashika mimba, lakini ule mwanaume hautaishi na yeye. Sasa utakuwa unahesabu, niliishi na fulani iliharibika, nikaishi na fulani ndoa ikaharibika, niliishi na fulani tulikuwa tu rafiki, nikapata huyu mtoto ikaharibika. So the counting keeps on continuing, inaendelea tu, kumaanisha kuna some spirit behind the whole thing ambayo ina control.
Nasikia wengine wanaendanga to an extent wanakufunga tumbo, unakuwa utaipata mimba.
Wanakufunga umbo ya kwamba huwezi pata mtoto. Spiritual husband anaweza kukufunga usipate mtoto, au unaweza kubleed throughout, unaweza kubleed kabisa. Kwanza inaanzaga hivi ya kwamba period zangu zina skip, inaanzaga hivyo kama mwanamke zina skip. Sasa kama date yangu ni hii, inaanza kusonga songa, hapo hujui kuna maneno. Ya pili, unaanza kusikia ya kwamba hizi periods zinaanza kuja kama ni lumps zile kubwa kubwa. Thirdly, inakuja sasa inaenda throughout.
Unapata sasa utakuwa uko ever.
Unaenda, yani wewe kila mara unanunua hizi vitu za kina mama kila saa. Wewe kila saa wewe ni client kwa hiyo duka unanunua.
Hata utapata mwanaume uko na yeye hawezi kuvumilia miezi yote.
Hakuna mwanaume atavumilia. Wengi wachache watakuelewa, wachache sana. Lakini wengi utakuta mwanaume pengine yuko hapa ashapata mtu nje. Kwa hivyo yeye mwili ndiko hapa, roho ishaenda.
Nasikia hata wengine wanakuwekanga ile kama hata kuweka hiyo ya kukutolesha mimba, atakuweka kama sio ya kupata mimba, ataweka ya kukutolesha mimba. Unapata kila mwezi wa 4 ikifika lazima mimba itoke, lazima mimba itoke.
Ni kweli.
Anakuweka mimba itatoka, na either inaweza follow pattern ya tarehe mwezi fulani fulani fulani, ama zinaweza skip hizo miezi na miezi 3. 90 days kwa ulimwengu wa kirohoni iko na maana. Kwa hivyo ita skip ile date na 90 days itoke.
Ile 90 days iko na maana gani?
Ya kwamba katika ulimwengu wa kirohoni ndio wanachunguza nayo mtu kabisa kabisa, wanakuweka mpaka hata ukiangalia kwa hawa watu wanaabudu mashetani, kuna kitu 90 hapo. Siku moja nitahamasisha watu wetu, kuna ka 90 umeweka hawa watu wa kuabudu mapepo.
Kwa hivyo kuna 90 ni kama tu miezi 3.
Yes. Kama miezi 3.
Na tukiendelea, tuendelee tu na mafundisho.
Yes. Kwa hivyo hata wakati ambapo spiritual husband amekasirika, tumesema anaweza kukuua hata ukilala. Zingine hata unaweza pata accident na ikuumize, hata pengine some limbs zikatike. Sasa ilikuwa na hasira, kama wewe unataka kuoleka kule, hizi limbs zitakatika, nione kama yule baada atakuoa. Ambapo hiyo automatically wengine watatoroka, watajitoa. Ama ikuweke kwa koma, umeenda hospitalini, kuna kitu ilikugonga tu, hujui ilikugonga from where. Mtu akae kwa koma, hata wengine tumesikia wamekaa kwa koma. Ndio, kuna mengine ni magonjwa, hatukatai. Lakini kuna mengine ni mapepo, zimekuwa jealous, inakuweka kwa koma, wewe umekuwa stubborn. Unaenda kwa kanisa na hauna imani, itakugonga na ikuweke pale kwa hospitali. Watu wenu watachanga, marafiki watachanga, wewe utakaa tu pale, utakaa tu pale kwenye koma. Finally unaenda.
Mtu anaweza tumia spiritual husband kama wawili, kama ako strong sana. Ama watatu.
Kama ako wawili ama watatu, kama ako that strong, ili wakucontrol properly. Na hiyo ni kumaanisha life yako imeharibiwa kabisa. Kuna spiritual spouse, na hapa naenda kuguza ni sensitive.
Yes.
Inaweza tumiwa mtu mwanamume, unaona, na ajipate ya kwamba sasa yeye anaenda kuwa homosexual.
Ai.
Sasa utaki mwanamke, sasa unataka mwanaume. So in the physical, ulikataa mambo yangu, sasa mwanaume mwenzako ndiye atakuoa. Unakuta mwanaume kijana wa watu ameanza kujiweka mavipuli, ameanza kujipaka wanja, anatembea kama mwanamke. Kuna spirit na mcontrol. Kwa hivyo wewe utang'ang'ana, mtoto wangu nitampiga kiboko, nitampeleka sijui wapi, kumbe kuna spirit ilikuja ikaingia, akakuweka akakuwa homosexual ama lesbian.
We. Kwa hivyo hata wanaweza ona wewe ni strong sana, hii wamekutumia gender tofauti.
Yes, unawekwa unakuwa kwa hivyo lesbians wengi ni shetani na wa control, sio ni mtu kutaka. Kwa nini mamake na babake hawakuwa na hiyo kitu, lakini baada ya kwenda kwa shule fulani ama college fulani akatangamana na vijana fulani akapata hiyo kitu, kumaanisha wale ni watu katika hiyo cult wakaingiza kwake. Jiulize, wengine wako kwa CU, Christian Union, kwa mashule. Akaona, oh, we una praise sana, we uko strong kwa maombi, watakuwinda na watakuingiza. Mtoto vile alienda shule, akirudi utashinda huyu ni nini anaongeaga nayo usiku. Usiku anaongea na vitu zingine, na ukimwangalia unaona kuna kitu anafanya, inakaa kama tendo la ndoa, yale vitu yashaingia. Unaona msichana anachukua wasichana wenzake wanajifungia kwa room, unafikiria wanaomba, wanasoma, kumbe ashapata mke. Mapepo yashaingia.
Kwa hivyo lesbianism na gayism
Na gayism ni spirits.
sio kitu ya kawaida.
Hakuna Mungu aliumba msichana awe lesbian. Hiyo tunasema bila regret.
Najua watakutandika sana kwa comment section.
Nataka wanitandike na nilete Biblia na niwatengeneze.
Kwanza hii nitaiweka TikTok.
Nataka nilete hiyo Biblia na niwaambie Mungu aliumba Adamu na Hawa, sio Adamu na Adamu. Mungu hakuumba Hawa na Hawa, aliumba Hawa na Adamu. Na akasema endeni na mjaze dunia, Mume atajazaje dunia na mume mwenzake? Mke atajazaje dunia na mke mwenzake? Alafu wanaenda wanafanya hizi mascience, anapata mwingine, mwanamke mwingine anambebea mimba, na yeye pia ni normal, anaweza kubeba mimba. Si ujiulize basi, kuna pepo inakutorment. Accept ni shetani inakutorment.
Kwa hivyo hawa wanajifanyanga, "Oh, it's my choice." Haikuangi my choice kukuwa lesbian.
It is not your choice, it is the devil's choice kucontrol your mind. Alafu unaleta kizungu mingi ambazo finally utajipata hakuna werevu hata moja hapa, hata ulete vocabulary zote za dunia hakuna.
Hata pia inasemekananga hakuna malesbian wazee. Hiyo ni kitu ni kispirit kinawasumbua sumbua tu.
Ni vijana, ni vijana, na mostly inapatikana watu wanaenda kwa shule, hizi shule haujui huyu ambaye mnakaa naye kwa desk ama locker mna share ama kitanda mna share, hujui background yake. Pengine hata yeye wazazi wake wana practice vitu zingine ambazo sio za kawaida, mtoto akaja nao. Wewe mtoto wako umempeleka shule, akirudi toka shule, chunguza huyu mtoto. Kuna wazazi ambao anaachilia mtoto ati yeye anafanya kazi, haelewi huyu mtoto anaendeleaje, hana time ya kuangalia huyu mtoto. Kumbe mtoto unamwona kwa sura, lakini yule mtoto uliyemzaa alishaenda, yuko kwingine, sio huyu, sio huyu. Anaanza kujichora vitu zingine za ajabu ajabu kwa mwili, anasema my life my choice. Ushaziweka, Bible imekataa.
Bible by the way, najuanga kuna verse ya Bible inakataanga hiyo kuchora tattoo.
Nitaongea juu ya tattoo next episode.
Guzilia kidogo tu.
Bible imekataa msichore. Kwa nini? Waisraeli walipokuwa wanatoka Misri wakaingia katika hizi nchi za Philistines, the Chaldeans, Wakaldai na wa wengine, wakapata wana practice miungu mingine ambao ukiwaabudu lazima ujidunge kwa mwili na uchorechore ndio huyo Mungu akutendee jambo. According to them walikuwa na mean ukidungadunga vitu ama uichore huyo Mungu kwa mwili wako atakujibu. Mungu akakataa, sababu una inflict pain kwa mwili na kile unahitaji inatakana ni roho yako, sio mwili yako idungwe dungwe na ichorwe chorwe mabutterfly na manyoka na machura.
Lakini hiyo tutaongea baadaye.
Tutagusa wakati mwingine,
Hiyo angoje hiyo episode inakuja na huko pa.
wangojee, tutaigusa kabisa
Na pia lesbian nataka pia tukuje kuigonga kama a whole video.
lesbianism, tutaigonga vizuri, tutaigonga vizuri, na ninataka wale wakasirike, watakasirika, lakini ukweli utasemwa.
Hiyo ya lesbianism na hiyo gayism hiyo. Kama hata ukasirika unaweza andika makasiriko hapo kwa comment.
Andika vile umekasirika mpaka ukachomeka mwili wote, lakini ukweli utasemwa.
Na like ukasirike in a way that una support hiyo lesbianism yenye uko kwa comment section, ndio pia nikikuja next time nikuulize hizo maswali, of which siwezi side na wao.
Yes, correct.
Yes. So unasema hapa kwa gayism unaweza pata mtu mwenye amerusha hiyo pepo ya spiritual.
Umerushiwa hiyo pepo,
Walikurushia ingine iko.
pengine na kijana mwanaume, mvulana amekuona ile spirit yake na kutamani, wewe unakataa, sababu kwenu hakuna vitu kama hizo. The book of Isaiah 47 verse 8 inasema ya kwamba haya yote watu wanaanza wakiwa wadogo. Kwa hivyo pengine hii spirit haikuwa kwenu ukiwa mdogo. Kwa hivyo mtu kijana anakushikashika anakuguzaguza, ukikataa wanarudi katika ile altar yao, wanasema huyu tumrushie hii kitu. Utajipata unapenda hiyo kuliko hata hao, utajipata kunapenda hiyo tabia kuliko hata wengine. Gays tushagundua ya kwamba kuna wengine ambao vile tu unaona watu wako normal, anakuwa na girlfriend sita saba, hata hivyo hivyo kwa gays iko hivyo hivyo, anakuwa na wanaume wengine sita saba, na hawa lesbians the same,
Iko hivyo. Sawa. Tukiendelea hapa kwa spiritual husband, wanaweza kuharibia aje maisha yako kama mtu?
wanakuharibia sababu ya wivu, wako very jealous, extremely jealous. Wanaweza kukuharibia kabisa, mpaka hata biashara ilikuwa inanoga, biashara ilikuwa inashika, biashara ilikuwa inainuka, unaona ya kwamba inaanza kurudirudi chini.
Yes.
Kumbuka Nimesema ya kwamba spiritual husband ama spiritual wife ni shetani, ni marine spirits. Kwa hivyo hakuna siku shetani ataweka nawe mkataba wa kuelewana uendelee vizuri. Hakuna siku shetani atakufanya uendelee vizuri.
Yes.
Utaendelea vizuri kwa muda, lakini baadaye utalipa, na unapolipa utakuwa unalipa ukilia.
Na ulikuwa umeguzilia vile inaweza kuaffect kimaisha, kikazi. Ni njia gani ingine spiritual husband anaweza kuharibu?
Inaweza kukuharibu kikazi, kindoa. Ndoa yako inaweza sambaratika, iharibike kabisa.
Ehe.
Hata kama umepanga harusi, unakuta last minute hii harusi inakuwa cancelled. Unakuta tu kuna reason fulani ambao hata ukiangalia hakuna, either kwa kina msichana ama either kwa kina mwanaume. Wengine wanasemaga hivi, sisi tumeonelea ya kwamba sababu huyo msichana yuko katika dhehebu fulani na sisi tuko katika dhehebu fulani, huyo mwanaume kwanza aconvert afike kwa hii dhehebu ama this faith, hapa itakuwa tug of war between the two families. Ai, mtoto wetu itakuwaje aingie katika hiyo faith na sisi tuko katika hii faith? Kumbe amjui shetani anacheza mchezo wake fulani hapa. Spiritual wife, spiritual husband, anacheza kama mchezo wake hapa mpaka hiyo kitu inaweza kuharibika. Utasema hapana, kama sio hivyo basi wacha tu ikae, mtoto wenu atafute mtu mwingine. Sasa utakuwa ukihesabugi fulani, wakati fulani nilipopanga iliharibika, ingine tena iliharibika, ingine tena iliharibika. Kumbe kuna kitu shetani, spiritual husband ama spiritual wife, kanacheza hapa katikati,
Hizo spiritual husband zinaweza kukosanisha mpaka na familia yako, apart from you, bibi na bwana, your entire family.
inaweza kukukosanisha. Yes, sababu mama ata complain, mtoto wangu imefika wakati wa kuoa, and this is very important, mtu asikie hapa, nenda kugusa, sababu imecause delay kwako. Kuna wengine unakuta mtu amefika miaka ya kuoa, lakini hiyo fikra ya kuoa hakuna, ama amejaribu imekataa. Yeye anaona amejaribu the best anaweza, lakini imekataa. Wazazi wataanza kucomplain, mtoto wetu ni nini shida? Ama either hutaki kuoa, ama unachagua wanaume, ama unachagua wasichana. So rift inaanza kuwa pale katikati. Shetani anakuja kugonga kwako, hawa wananiingilia. Anarudi tena hapa, anasema huyu mtoto wenu ni kama hataki kuoa. Wazazi wengine wamedisown hata watoto wao. Enda kabisa, usirudi hata hapa kwangu. Ukikuja nijie na msichana, sababu hata mimi nataka wajukuu. Wajukuu utawapata aje na uko na bibi kwa spiritual world? Kwa hivyo watakuwa wanazima, watakuwa watakuwa
Kidogo.
wanazima, watakuwa wanazima, itakuwa inazimwa ya kuwa.
Yes.
Nafikiri mtu amenielewa hapo vizuri.
Watakuwa nazima.
Yaani ile shetani inazima kuoa kwako ama kuoleka kwako.
Unapata hautaioa.
Yes, na wazazi huku wanakuja kucheza, shetani inakuja kucheza. The devil is crafty, the devil is cunning. Anakugonga kule, anakuambia wazazi wanakuingilia. Enyewe unaona mabe, sasa kwa nini unanisumbua? Nitaoleka wakati wangu ukifika, ama nikipata the right person.
Yes.
Unajua maneno ya kusema, shetani anakuja na ana control mpaka ulimi. Mzazi pia anakuja kwa kana, unasikia vile huyo mtoto anaongea, huyo ni mkaidi. Mwambie hata utamlani, aende akukujie na wajukuu ama mjukuu, utatamka. Mtoto ataanza kujitoa katika hii boma, hata taka anaona yuko unwanted pale, ataona yuko unwanted, mimi sitakikani. Kwa hivyo shetani anajua kucheza hizo kadi zake,
Yeah. Na kuna njia zingine apart from hiyo kuharibia kazi, familia, sio spiritual husband inaweza kuaffect aje kwa maisha yako?
inaweza kuaffect hata kuna wengine, some cases spiritual husband imefanya watu mpaka wakakuwa wazimu.
Ai, wazimu. Kwa nini?
Yes, unakuwa wazimu kwa sababu nimesema iko jealous. Kwa hivyo inaweza kukuletea ugonjwa ingine ambayo si unajua inakontroliwa, kuna watu wamekutupia. Kwanza tuanze na spiritual husband, pahali inatoka kuna watu Wanakaa wanakupangia vile hii kitu ita control life yako, na wanaweka hatima yako, finally destination, that is your destiny. Ni kwamba hii kitu itakutesa na ikifika pale fulani ikuweke wazimu.
Oh.
Ushakuta wazimu wengine asha ni mwanaume na ashajiweka mpaka hakuna sindiria, hakuna skirt, hakuna nguo ya kike.
Uko barabara.
Anafanya kitu ambacho cha yule mwanamke ambaye alikuwa aishi na yeye ya spiritually, anajiweka mpaka vipuli.
Kwa hivyo the final, like sasa spiritual husband ikisha kutesa, ikishafika mwisho kabisa, the final product ni kukurushia uende wazimu.
Wazimu ama ikuue, ama ikuue. Unasikia tu kitu nakwambia, na wewe kwa hii yote, kwani ukikufa kuna shida gani? Si wale hawajasoma peke yake, hata wale wamesoma. Shetani hajui yule hajasoma na yule amesoma, hajui. Sisi sote ni wanadamu. Kwa hivyo hata mtu asome kiasi gani, haimtishi shetani, haimshtui, atakuja na take control.
So the final product.
Mtu aseme ya kwamba mimi nimesoma bado ninafanya hii na ile, wakati wangu unakuja. Kumbe kuna kitu na control.
Labda nikuulize, hii spiritual husband na wife inaweza kutumia ile spirit of rejection, unapata watu wanakukataa?
Wanakukataa, wanakukataa sababu pahali popote huko presence yake iko, haitaambatana na watu ambao uko nao, au yenyewe spirit yenyewe itafanya fine, hapa ndio hii sako ndio utasaidika. Inakuja kwa roho za wote, wanaanza kukukataa. Unasema unaona everywhere you are rejected, even in church. Hata kwa kanisa unaweza kuwa rejected, hata kwa church, kwa kazi unaweza kuwa rejected, hata kwa kanisa, hata pahali popote tu, hata shule, masomoni unaweza kuwa rejected. Unaona watu wengi hawakutaki karibu.
Ile spiritual husband na wife inataka nini kwako yenye inakusumbua hivyo?
Inataka kwako sana sana iku control, to dominate your life, especially your sexual life. Na ina value hiyo kabisa, ina value hiyo seriously. Tuseme kama hizi shule za wanaume, za vijana, kuna msichana ametoka kwa shule nyingine, shule zingine zinaitaga evening, mume dance na msichana fulani, ni kama sasa mko that mmekuwa karibu sana. Huyu msichana utapata kuna vitu zinamfuata baadaye, utashika yule mlikuwa mna dance naye, si huyo ndio alipatwaga na ugonjwa fulani, siku hizi hata alitoka shule, ama siku hizi yuko shule na hata ile namba alikuwa nakaaga siku hizi hata perform, kila saa yuko distressed. So nilisema mara ya kwanza nikarudia na ninarudia sasa mara ya tatu, life is spiritual. Na sisemi watu wawe na uoga, but it is true ya kwamba kuna spiritual husband na spiritual wife.
Ni kuelimishana tu, tunaelimishana.
Yes,
Labda nikuulize hii swali, msichana ako na spiritual husband na kwa bahati nilale na yeye, mimi sina, inaweza nipata?
itakupata kama ako na spiritual husband na we ni mwanaume, hukuwa umejua, effect itakuwa baadaye, immediately after this. Either unaweza kufa kama kiume, kama mwanaume, ama kuna calamities zitaanza kukufuata, mikosi, visirani, kazi yako inaweza isha, unaweza kuwa rejected na watu, unaweza kujishika, ni nini hii? Ndio maana kwa ile episode tulimaliza, tulisema ya kwamba unapoenda kwa msichana yeyote kushikana na yeye ili muwe intimate kimwili, chunguza ni nani unaenda kwake. Yeye mwenyewe anaweza kuwa chanzo cha matatizo yako. Utajipata ulikuwa na kazi mzuri inaharibika, ulikuwa hata na ndoa vizuri, mlikuwa mnaendelea vizuri, lakini baada ya kutoka kwa huyu mwanamke unajipata hiyo ndoa inaharibika. Either wewe utaki mke wako na watoto wako, waanze sasa kutembea nje, ama yule mwanamke ambaye ni yule mwanamke ama wewe mwenyewe hutaki mke wako ama mke wako, unaona attitude imeanza kuchange. Anaweza rushia hata ule mwanamke ukahaba wa sherati ile ilikuwa haiko hapa. Unashinda, ai, huyu ni ule bibi yangu kweli?
Huyu ni yeye kweli? Hata atajiuliza, ai, huyu ni mama fulani, kumbe kuna kitu ilikuja ikaingia.
Kwa hivyo nikilala na yeye nitapata macalamity, vitu zitaanza kunisumbua, kunidrain mimi.
Yes. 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 Itakudrain either financially ama kwa spiritually pia itakudrain. Hata kwa marital status yako utakuta ya kwamba ndoa sio ndoa tena. Hii iendee watu ambao sana sana wanapenda, ukikuta huyu humjui vizuri, kumlipa na kwenda na yeye, hujui huyu ni nani.
Wale wa kununua.
Yes. Wewe unalipa, uko na hela za kulipa, hujui pengine unaweza kuwa unalipa shida zako.
Sasa ni kwamba kwa nimelala mtu mwenye ako na spiritual wife, ni mwanamke ako na spiritual husband. Inaweza nitafutia pia mimi inirushie spiritual wife pia ikuwe inanisumbua vile huyu msee inamsumbua kweli.
Yes, inawezekana. Inawezekana. Kwa sababu gani nimesema hivyo? Niko na kesi moja na sitataja jina.
Yes, iko tu sawa.
Mtu alikuja kwangu. The previous night alipata mtu, wakaenda mpaka ndani ya nyumba yake. Hakupeleka kwa hizi manyumba zingine, alipeleka mpaka kwake. Huyu alimkuwa anamlipa ni mwanadamu, lakini ilipofika saa 6 7 yeye akajisikia ako na haja ya kwenda msalani. Huyu ambaye yuko hapa na alimwambia jina la mwanadamu, mimi naitwa fulani, ako na mkoba kazuri sana. Alitoa mkono akafungua mlango, akamfungulia, si ndiye aende kwa ile sababu pale wanaenda msalani sio ndani ya hii, sio hapa, ni nje. Alimfungulia mlango akamwambia, na ukimaliza nitakufuata huko. Kwenda pale akapata huyu ashafika kule, na huyu ndiye alifungua mlango, kumaanisha kwamba alitupiwa spiritual wife, amekuja amejidhihirisha ya kwamba ni yeye yuko in control. Kwa hivyo in control of everything, iwe ni nini, kila kitu sasa imeshachukua control
Mtu anaweza rushiwa spiritual husband ama wife akuwe malaya, akuwe analala na kila mtu huku nje.
kabisa, kila mtu. Na ujifanye wewe unapewa unatengeneza pesa mpaka baadaye ujipate either umepatikana na kisirani, mtu amekuua, ama ugonjwa umekuua, ama baadaye umekuwa rejected. Wewe unafikiri unatengeneza pesa kama mwanamke, unafikiri watu wanakupenda, inakuja inakuletea wanaume wengi, inakuletea wanaume wengi, ujifikirie wewe ni mrembo, kumbe kuna shimo unachimbiwa. Kwa hivyo uchunge sana wakati unaona hawa wanaume wengi wanakuja, kumbe kuna mtu alienda akakutupia spiritual something spiritual ili icontrol life yako na ilete wanaume wengi, mwisho ukufie pale, ama ilete wanawake wengi, mwisho ukufie pale.
Hizi spiritual husband tukimalizia sasa, zinaweza diliwa nazo aje? Ndio kama mtu mwenye amerushiwa hizo vitu anaweza deal aje nazo zimuondokee?
Spiritual husband, spiritual wife, stroke spiritual spouse ama brother.
Kwani hizo ni vitu mbili tofauti?
Spiritual wife na spiritual husband ni tofauti, sababu huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, lakini nikiweka spiritual spouse imeshika zote mbili. Who is your spouse?
Inamaanisha aje?
My spouse anaitwa Jane. Na Jane anaulizwa who is your spouse? Anaitwa John.
Spouse, eh?
Ni bibi na bwana,
Kwani na husband na wife ni nini?
bado same. So spouse ni lugha imeshika zote, imeshika zote.
Oh. Oh, instead of kusema husband na wife.
Yes, unaita spouse.
Oh.
Sasa vile unaweza kudeal nazo ni kwamba ni maombi. Tumesikia wengi wamechinjiwa makuku, makondoo na kadhalika, lakini after some period ile spirit inarudi. Sasa inarudi ikiwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kile ambacho kinaweza kutoa hii altar ya spiritualism ya spiritual wife na spiritual husband ni maombi proper, na Mungu atatuonyesha wakati tunapoomba ama yeyote anapoomba, Mungu atamuongoza hii kitu itatolewa vipi. Kitu cha kwanza ni kufanya deliverance.
Kudeliver huyu mtu kutoka katika hii yoke. It is a bondage. You are bound na ile kingdom. You are bound, umefungwa na ile kingdom, umeshikanishwa na ile kingdom.
Yes.
So ili kutoka katika ile kingdom, deliverance
Lazima ukuwe delivered.
lazima mpaka hiyo pepo itoke.
Inatolewangwa aje?
Inatolewa wakati tunapoomba. Kuna mengine yameshapiga nduru, tukiona ikaondoka, ikasema ninarudi kule nimetoka, nilitumwa na fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo ukisikia ikisema ilitumwa na fulani na fulani, inamaanisha haikuja peke yake kwa hiari. Kuna watu waliketi wakasema tuma hii. Ikaitwa kutoka katika ulimwengu wa kirohoni, ikaambiwa we enda kule, ule ni mke wako sasa, ule ni bibi yako.
Ni vitu zinafanyika.
Tumeshafanya mengi hata kwa kanisa, watu wakadeliver. Even last Sunday hii imepita, tulideliver watoto 6 ambao wameingizwa katika hizo vitu, wakashikwa na hawajui. Walikuwa ni watoto wa kiasi ya 17 to 18 years, na waita watoto sababu ni watoto. Na kuna wanaume pia tumesha deliver na wanawake live mbele ya watu.
Na kuna njia ya uchawi yenye mtu anaweza tumia kuziondoa hizo vitu.
Kuna kuziondoa njia ya uganga, lakini nikasema uganga iko na period, itafika kiwango fulani tena ina recycle tena inarudi, na ikirudi sasa ina nguvu zaidi, iko na nguvu kumaanisha wakati wamefanya zile makafara, hiyo pepo inaenda kwa ile kitu tunaita kwa Kiingereza hibernation. Hibernation ni kama imeenda ikarelax pale, bado inakusoma. Ikiinuka life ya mtu, it is in the Bible ya kwamba shetani inaondoka inaenda kwa sehemu jangwa, ikirudi inaita mapepo zingine 7 ambazo ni hatari hata kushinda ile. Kwa hivyo shetani hawezi kutolewa na mambo ya kiushetani.
Nilikuwa nimesahau by the way. Spiritual husband anaweza kutumia pepo ya masturbation.
Masturbation unaweza fanyiwa properly hata mwanaume. Unajipata mwanaume umepiga hiyo kitu kweli kweli, you masturbate na uko na bibi.
Hiyo spirit ya master.
Hata mchana kama uko na spiritual wife, hata mchana unajipata imekupata. Kuna cases ambazo ziko imeenda extreme, yani inataka kukuembarrass mbele ya watu. We baba mzima unaitwa baba ya watu, inakufanya. Ama mwanamke bibi ya mtu, lakini inakuja kufanya kwamba unajipata sasa umeshikwa tu na kausingizi katamu, na mara nyingi inakutime ukiwa katikati ya watu, pale watu wako, unajipata na usingizi, alafu zile vitu unaanza kufanya, unasikia mtu anafanya, hey, na wewe ni nini?
Kuna hii ya physical unapatanga mtu anasema I've been battling masturbation addiction for a while.
Yes.
Hiyo ni spirit na wangu umetumiwa.
Kabisa, uwe addicted kweli.
Hiyo ni spirit ya spiritual husband ama hiyo ni spirit tofauti?
Ni hiyo hiyo tu. Hiyo tu, hapo tu, hiyo tu.
Unapata mtu like anasema ilianza like mara moja kwa siku ama mara moja kwa wiki, but saizi imekuwa ni kama mara kama 4 kwa siku.
Yes.
Inamsumbua.
Inamsumbua. Vile tu unaona kuna watu wengine wako addicted kwa mambo ya ngono. Anaweza enda hata na wasichana 6 7 per day, anajiona ni mbabe. Kuna spirit inafanya kazi. Ama mwanamke anaenda watu 6 7 8, anajiona pengine yeye ni mrembo. Si urembo, ni pepo
Pile pepo unaweza tumia, unapata ukiwa na bibi yako, uko na ile extra, unaweza tumia hiyo pepo ya kukuwa na hiyo hamu ya ngono mpaka
ya aji, ya kuwa na aji, ya kuwa na ngono. Hata watoto wako akiwa unawambia endeni kwa duka, unakimbiza mama kwa
wewe ndio umshughulikie.
kumbe ni mapepo eh. Na mama pia anaweza tumiwa hiyo kitu, hata akitoka hapa next jirani na next jirani na next. Sasa anaifanya hata hana aibu, hana aibu kabisa. Shetani anamwambia wewe endelea, hii mwili ulipewa bure, peana bure. Vile Bible inasema tulipewa bure, tupeane bure. Wewe pia anaibadilisha, anaibadilisha, tulipewa bure, tunapeana bure.
Anarembesha.
Kumbe ni shetani.
Hii topic ya masturbation watu wame request, inaweza fanyika kama a whole video ama ni very short?
Nitaifanya a whole video vile inaweza kusumbua mtu mpaka ifike kiwango cha kwamba wewe mwenyewe unakuwa distressed mpaka unaweza takufa.
Nimeona cases kama hizo, nimezikuta hapa hapa kanisani, na sitaji jina la mtu na mtu asiogope, naweza taja, sitaji, lakini vitu nimeyakuta, sio hapa kwa kanisa peke yake, hata Uganda nilipokuwa katika maombi pale panaitwa Kasese, nilikuta mtu mwanaume ana masturbate 7 times in a day.
7 times.
7 times. Ili distress mpaka saa ile tulikuwa tunamkuta alikuwa amebeba sumu, anaenda kunywa akiwa karibu na mto, ili akishakunywa ajitumbukize kwa mto asipatikane. Wanawake walikuwa wameshamwacha, hajiwezi, sababu akisha masturbate sasa ile nguvu kama mwanaume hana, lakini alikuwa anaona hapo mwanzo alikuwa sawa, lakini hii kitu inamlazimisha.
Mbona masturbate na ako na bibi?
Ni shetani imekuja ikatake control. Ilimshika sababu baada ya tu watoto wawili kuna watu walimtumia hiyo pepo. Sasa you must be, hata mchana pale umekaa na watu inakuja. Sasa ina kuembarrass, unatoka. Unajua after that inabidi lazima si ile nguo utachange, zifuliwe. Tena ingine, tena ingine, hata kama ni bibi si ataenda. Atasema hapana.
Nataka tufanye hiyo masturbation as a whole video.
Niko sawa.
Iko shallow?
Niko sawa, tutaigonga even deeper. Even deeper, watu waielewe vizuri.
Kuna mtu nisikia akisema kuna demons za masturbation.
Ndio.
Zinaitwa aje?
Zinaitwa incubus.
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 Hizo ndo za
Ni class ya hizi spiritual husband na spiritual wife. So zinaitwa incubus. Specifically una masturbate iwe mchana iwe ni saa ngapi. Hata mwanamke ikimshika, ushasikia wengine anakushika hata wewe ni mwanaume. Normally kama Waafrika ni ngumu, ni mwanamke anangoja umuongeleshe. Lakini mtu akiwa na hii spirit utaona si ati atakuonyesha tu signs, atakuambia, hata atakulipa. Anaweza hata kukulipa.
Na ukishiriki tena na yeye anaweza kugawia hizo mademon.
Bas, umeshika. Hiyo imeenda. You are gone. Hiyo imeenda, umepata hiyo kitu state.
Labda nikuulize hii swali, mtu mwenye anafanyanga kivyake, ana hizo mademon, yeye alianza tu kimchezo mchezo hiyo kumasturbate hivyo hivyo, ikafikia mahali ana masturbate mara kama 2 kwa siku. Anaweza pata na demons kama hajarushiwa kitu yote, yake tu ni natural, yeye anapenda tu kujishua tu ile kujishikashika yeye mwenyewe. Zinaweza muingia.
Ya kwamba unapata masturbation naturally.
Unapata mtu yeye tu anafurahianga tu yeye hana hizo vitu, hajarushiwa, lakini anajifanyia mwenyewe.
Kuna wengine Ya, kuna wengine ambao anajipata akifanya hiyo tabia anaipenda. Nitarudia sasa mara ya 5. Life is spiritual. Sio wewe kupenda, kuna driving force.
Naturally mtu tu anapenda. Anasema hata anaweza kaa wiki hajafanya, akikaa kaa anaweza amua hata hii wiki nifanye mara 2, afanye mara 2. Like hayuko addicted but anafanya. Zile spirits zinaweza muingia.
Unaona hiyo tu kufanya, umasturbate, hiyo tu kufanya, hiyo tu kuwa na the urge, the urge, hiyo roho ya kuifanya, spirit, hiyo tu roho ya kwamba nifanye, sababu si kuna wasichana, kuna wanawake. Instead of masturbating, si unaongea na msichana wa mtu mnakaa. Kwa hivyo hiyo ya kujifanyia hiyo peke yako, kumbuka ya kwamba unapoitoa wewe mwenyewe, hiyo ni life umetupa nje. Si ni life unazimwaga mwaga nje. Sasa unapomwaga hizo life, hatujui umemwaga president, hatujui umemwaga prime minister, hatujui umemwaga MCA, hatujui umemwaga walimu wangapi. Unaona? Kwa hivyo ni shetani anakuambia wewe fanya, mwaga hizo. Sio wewe, ni shetani. Shetani mwanadamu yeyote hawezi kumfanya chochote kama sio Mungu.
By the way, tutakuja kucover hii ya masturbation as a whole video.
Yes.
Juu nisikie unaweza masturbate and then we impregnate spirit, we impregnate demons.
Ni kweli. Na wawe na watoto wako.
Zizaane alafu
Hata majini kama mtu ajui, pengine wengine wanajua. Unaweza nunua moja. Na majini mengine yaipatie mimba. Upate ya kwamba hizi majini ambazo sasa uko nazo sio moja, ni 10.
Kwa hivyo hii boma sasa imekuwa dominated na mashetani, majini. Kwa hivyo ukiimpregnate ile, sitapata mimba. Kuna dada yake ingine ama anko yake ingine itakuja pia, ama auntie pia itakuja. So utakuwa unapatia mapepo mimba. Lakini wanadamu wa kawaida akijaribu watakufa, watamuua.
We, hiyo ndakuja tuikave as a whole video. Tupatie namba yako hapa tukimalizia.
Asante wa my viewers, ninawapenda.
Yes, na wamekuulizia sana, wanataka mafundisho yako sana sana.
Kristo. Asante, nimeshukuru sana. Mimi naitwa Pastor Goro Isaiah, mimi ni mchungaji, mimi ni apostle. Namshukuru Kristo ni Bwana. Nambari zangu ni 0733 79 49 10. Narudia, nambari zangu ni 0733 79 49 10. Namba yangu nyingine ni 07 tena 07 alafu 70 5376. Narudia, namba yangu nyingine ni 07 tena 07 alafu 70 5376. Mwenyezi Mungu awabariki zaidi, awainue, awatetee na washindanie.
Yeah. So next time nataka tukuje tuongelelee hiyo mambo ya masturbation juu wame request sana.
Okay.
Nimeona comments kama 2, 3, 4 wanasema uongelelee hiyo na vile mtu anaweza jikinga
Okay. Sawa. Na mambo kama hayo.
na mambo kama hayo. Sana sana alisema vile mtu anaweza jikinga na uchawi.
Okay.
Unaweza jikinga?
Unaweza kujikinga especially through prayers. Na ufanyiwe maombi ambayo yeyote akijaribu hawezi.
Oh.
Imeandikwa katika Jeremiah 15 verse 20 ya kwamba kupigana watapigana nawe lakini hawatakushinda, nitakuweka kama mnara wa chuma. Kwa hivyo hiyo kuweka mnara wa chuma Bwana amenipa kuweka hiyo mnara ya chuma,
Kuna specific prayers zenye mtu anaweza make unapata hizo vitu haziwezi kuandama.
ndio hiyo, it is supported in the Bible. Nitakuweka kama mnara wa chuma. Kwa hivyo tuko na hiyo kipaji ya kuweka kinga kwa boma, kinga kwa mwili ya mtu, kinga kwa biashara, kinga kwa masomo ya watoto through prayers.
Hizi specific prayers acha zenye za kuombewa, zile mtu anaweza tumia yeye mwenyewe personally kujikinga ni kama maombi gani?
Kuna mengine ambao we mwenyewe next video nitafunza.